Namba 6 wa Young Africans akiwa anasubiriwa kwa hamu akisema ni ile what a player, bado inaendelea katika kikosi cha Yanga. Wengi wamemhusisha Alphonse Mabula ikiwa ni katika sehemu ya tetesi, lakini wengine wamemhusisha Stefan Aziz Ki, japo tunafahamu kwamba Aziz Ki ni namba 10 sio namba 6. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali wakamleta Fred Ngoma, Bamutu Bakongo wakisema kwamba ndiye namba 6 ambaye anakuja. Je, ni yupi? Ni Alphonse Mabula ama ni Fred Ngoma? Tuko hapa na Steve Njema ambapo tunaenda kupiga story nyingi atufahamu kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea. Steve, mambo?
Niko poa, kwema?
Kwa vizuri.
Safi kabisa.
Aha. Tetesi bado zinaendelea na kubwa zaidi ni what a player namba 6 pale Young Africans. Bado pressure inaendelea. Wengi wakisema ni Alphonse Mabula na wengi ambao wamehusishwa. Hebu tuambie kwa upande wako tetesi zinasemaje?
Kwanza Alphonse Mabula kwa taarifa nilizonazo hawezi kurudi Tanzania kwa sasa hivi. Lakini kwa taarifa ambazo zimetoka siku ya jana ni kwamba Young Africans tayari wamekwisha kumalizana na kiungo namba 6, kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Olympique de Safi ambaye alikuwa of course ni raia wa Kongo na amecheza pale kwenye ile klabu kwa muda fulani.
Tetesi hiyo.
Kwa hiyo yuko na hiyo experience ya michuano ya kimataifa pia. Ukijaribu kutizama kwenye msimu uliopita ambao Olympique de Safi walicheza michuano ya CAF Confederation ama michuano ya shirikisho, alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa key players na timu ilifika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho na alikuwa akicheza mara nyingi sana kwenye ile timu, na inasemekana kwamba ndio mchezaji ambaye Young Africans wanataka kumshusha kwenye lile eneo la kiungo mkabaji.
Na kama umemfuatilia kidogo, ushaona takwimu zake maybe ni mchezaji namna gani?
Yeah, of course ni mchezaji mzuri sana, lakini sasa kwa eneo ambalo yeye anacheza, eneo la kiungo mkabaji, mara nyingi unajua kwa Afrika kupata takwimu za kiungo mkabaji huwa ni ngumu, kwa sababu takwimu za kiungo mkabaji maana yake lazima ukaangalie duels ambazo ameziwin kwa maana mipambano, lakini lazima ukaangalie interceptions ambazo amezifanya, ameblock mipira mingapi na vitu kama hivyo. Sasa hizi ni takwimu ambazo kuzipata huwa ni ngumu sana, lakini kwa aina ya uchezaji ni namba 6 ambaye kwanza physical ukimtazama yuko vizuri, kwa maana ana umbo zuri ambalo linaweza likampa nafasi ya kucheza vizuri kwenye eneo la namba 6, kwa sababu namba 6 lazima uwe una uwezo wa kupambania mipira kwenye zile duels. Sasa lazima uwe physically vizuri. Ukiangalia ana umbo zuri, ni mrefu, lakini pia ukijaribu kutizama kwenye eneo la technicality ni pasa mzuri sana. Niangalia ana uwezo mzuri wa kupiga zile pasi ambazo zinavunja mistari ya wapinzani, kitu ambacho kinaifanya timu inakuwa rahisi kutoka nyuma kwenda kwenye eneo la mbele, kwa maana ya phase moja kwenda phase nyingine. Sasa ukijaribu kutizama kwa Young Africans kile ambacho walikuwa wanakikosa kwenye hii misimu ambayo Khalid Aucho hayupo kwenye timu ni hicho. Na nilikuwa namtizama timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina mpira ni mzuri, positioning yake anakaa kwenye maeneo mazuri sana. Kwa hiyo nadhani kama Yanga watampata kuna kitu ambacho watakuwa wamekitibu. Ukijaribu kutizama, unajua hata msimu uliopita mimi nilikuwa nikiangalia mechi nyingi za Yanga, walikuwa wana struggle kwenye phase ya kwanza ya mchezo, kwa maana ya build up, wanavyojenga shambulizi kuanzia nyuma. Walikuwa wana struggle sometimes, hata na timu za kawaida tu ulikuwa hauoni ile flow nzuri ya mashambulizi kutoka kwenye lango lao kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Sometimes unakuta ndio hivyo, mipira mirefu inapigwa kuelekea kwenye eneo la katikati ya kiwanja, then shambulizi ndio linaendelea. Kwa hiyo kumpata huyu mchezaji kama watampata itakuwa ni ingizo zuri sana, kwa sababu anaenda kutibu kwenye gonjwa ambalo tulikuwa tunaliona kwa muda mrefu sana lilikuwepo baada ya kuondoka Khalid Aucho.
Kwani hivi namba 6 anahusika kwenye build up ya timu?
Sana, sio kidogo. Yaani namba 6 unahitajika kuwa una uwezo kusaidia timu kwenye maeneo mawili. Kwanza, timu ikiwa haina mpira, manake wewe unajua unacheza kwenye eneo ambalo kwa kiasi kikubwa ndipo ambapo kuna hatari. Kwa nini? Kwa sababu unajua goli halifungiwi pembeni. Yaani goli mara nyingi linafungiwa kwenye maeneo ya katikati ambapo unalitazama goli. Yaani wewe kwa mfano ukiwa mshambuliaji unalitazama goli ndio unafunga goli. Sasa manake wewe unayecheza pale kama ndio unazuia, manake lazima wewe ndio unakuwa mtu ambaye unapaswa kuisaidia timu kwenye kuzuia kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo lazima wewe uwe una uwezo wa kuilinda back four yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini timu sasa ikiwa na mpira, wewe unatakiwa uwe option kwa mabeki wako wawili pamoja na mlinda mlango ambao wanaanzisha mpira. Na yes, kuna njia nyingi za kupitisha mipira kwenye build up. Unaweza kupitisha pembeni, unaweza kupitisha juu. Sasa ikitakiwa upite katikati, wewe namba 6 lazima utakuwa unahusika. Hata kama utakuwa unasaidiwa labda na namba 8, lakini wewe lazima uwe ni connector mzuri kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kama tulikuwa tunaona Khalid Aucho alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo lazima uwe vizuri timu ikiwa na mpira, Lazima uwe vizuri timu ikiwa haina mpira.
Hivi ni kweli tangu kuondoka kwa Khalid Aucho Young Africans bado hajapata namba 6 ambayo imeimarika zaidi kama Aucho?
Hawajawahi kupata. Na inawezekana hata huyu mchezaji anayekuja pia sio Aucho type, kwa sababu Aucho alikuwa mchezaji ambaye brain yake ilikuwa inafanya kazi vizuri kuliko wachezaji pengine wote kiwanjani kwa muda huo. Alikuwa na uwezo wa kuona sehemu ya kupiga pasi kabla hata hajaupokea, kwa maana ya namna ambavyo alikuwa anaweza kuscan. Ndio maana ilikuwa ni ngumu hata ukimpress Aucho kupoteza mpira ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kabla hajapokea mpira tayari amesha scan sehemu ya kwenda kupeleka mpira. Kwa hiyo maana yake anakuwa na picha nzima ya namna ambavyo uwanja unakuwepo wakati anapokea mpira. Kwa hiyo it's easy, anapokea mpira anaweka pale, timu inatoka nyuma kiurahisi. Sasa kumpata mchezaji ambaye yuko na brain kubwa kiasi hicho ni ngumu, sio kitu rahisi. Na ndio maana unaona hata namba 6 ambao wameongeza Yanga hapo katikati, wengi walikuwa vizuri sana timu ikiwa haina mpira, lakini timu ikiwa na mpira kuna hiyo changamoto. Of course amekuja huyu kutoka Singida Damaro, ambaye naye ukimtazama timu ikiwa na mpira, yeye akiwa na mpira mguuni, sasa timu inasema okay tucheze. Sio mzuri, unaona ana misplace pass nyingi sana, anapokonywa mpira mguuni mara nyingi. Kwa hiyo unaona kwamba lile lilikuwa ni daraja ambalo ni kubwa.
Next level.
Umeona? Kwa hiyo na sio tu timu ikiwa ina mpira Aucho. Hata timu ikiwa haina mpira ulikuwa unaona alikuwa na uwezo mzuri wa kupambania mipira kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Nadhani kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia pia ni ile physicality, yani ule mwili wake ule, akienda kupambania mpira na mchezaji yeyote, uwezekano wa kuushinda unakuwa ni mkubwa. Sasa hata kwenye positioning, maeneo ambayo Aucho alikuwa anakaa, yani yalikuwa ni maeneo ambayo hatari zinatokea, na hiyo ilikuwa ni inaficha madhaifu yake ambayo it's obvious kila mtu alikuwa anaona kwamba Aucho hana kasi. Usipokuwa na kasi, lazima uwe na uwezo wa kunusa sehemu ambazo hatari inatokea, ili wewe uwepo kabla hata hatari haijatokea, kwa sababu kasi ya kutoka kwenye eneo ambalo litakuwa ni off position mpaka kwenye eneo ambalo inatokea hatari, utakuwa huna hiyo kasi. Kwa hiyo Aucho alikuwa anakaa kwenye maeneo ambayo ni sahihi mara nyingi. Kwa hiyo kwa Aucho unasifu zaidi akili yake, yaani alikuwa na kasi nzuri ya maamuzi kuliko kasi ya mwili. Sasa kumpata mchezaji wa aina hiyo ni issue kidogo, na ukitaka kufanya labda mifano, unajua moja kati ya wachezaji ambao kwenye soka la kisasa washai kupita na namba 6 wazuri ni Sergio Busquets. Alikuwa hana kasi, hana nguvu.
Okay, Barcelona.
Ehe, hana kasi wala hana nguvu. Lakini akipokea mpira ukienda kumpress unataka kumpokonya unajisumbua tu. Ataondoka na mpira, ataenda atapiga pasi mbele. Kwa hiyo kupata wachezaji wenye brain kubwa kama Aucho sio kitu rahisi, na nadhani inaweza ikachukua hata muda mrefu pia kwa Yanga hata kwa timu nyingine pia kumpata kiungo aina hiyo.
Sawa, ngoja tulipe muda wakati sajili bado zinaendelea, pengine Yanga akaja katibu hilo tatizo. Tuangalie kwenye dabi ya Kariakoo ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii umepangwa kuchezwa Agasti 12. Mchezo huo umepelekwa Amaan Stadium, Zanzibar. Vipi mtazamo wako kidogo kuhusiana kuelekea na mchezo huo?
Yeah, of course ni ratiba ambayo of course imetoka ghafla, na ukijaribu kutizama unajua Zanzibar dabi zimeenda nyingi sana. Nadhani hii inaweza kuwa dabi ya 4 wanaitazama Wazanzibari kwa siku za karibuni. Na lengo kubwa unajua la kupeleka hii michezo kwenye maeneo ambayo ni tofauti na Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanaiona dabi, si ndio? Sio watu wa Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi, sio shida yoyote, kwa sababu hata hivyo kwenye hizo mechi ambazo zimechezwa Zanzibar zilizopita ambazo ni dabi hawajatuangusha Wazanzibari, walikuwa wanaenda wengi tu kiwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi it's not a big deal. Teams zinapaswa tu kujiandaa na kuhakikisha kwamba wanaenda kutupa raha zaidi kwenye huo mchezo.
Sawa, shukrani Njema.
Asante sana.
Sawa, ni Steve Njema huyu ambaye tumeweza kuzungumza na mengi naye ikiwa ni kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambao umepangwa kuchezwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, ikiwa unakwenda kuchezwa Agasti 12. Lakini pia kubwa zaidi tumezungumza kuelekea tetesi za usajili na namba 6 Water Player ambaye anahusishwa kutoka katika klabu ya Young Africans. Endelea kutazama TV3, lakini pia endelea kulike, comment pamoja na kushare kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.